Akaanza kulia, akaniuliza ni nini. Nikashindwa kuongea. Sasa kushindwa kuongea, akanikaribia. Sikunikaribia, akanishika. Akaniuliza ni nini mbaya. Mi nilishindwa kumexplainia ni nini inaendelea kati yangu na kijana wake. Na unajua tu mwanaume ni mwanaume. Akashikwa na temptation, akalala na Wewe.
Nani ameshikwa na temptation? Oh, sasa kama hiyo ni ujinga mnataka, tokeni hapa.
Dad, emuka, emuka. Mbona unakuwa ukili? Mbona unakaa mkali? Unakaa mkali sasa.
Tokeni nje.
Mbona unakaa mkali sasa?
Aibu hii.
Wewe hutaki kusikia Dada, hapana.
Sitaki aibu hii, tokeni.
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni sana. To my loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. Na kama kawaida, my people, when you see me, you see the cleaning, and when you see me, you see the business. So we are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na ninataka nisisitize, we are here to educate and to entertain you at the same time. Na kama kawaida, mnajuanga sikosangi guests the moment mmeniona kwa streets, right? Na these two new faces hapa, they are not new to you. Ni watu at least ninajua mmewaona. Na kwa leo kuna sababu yenye tuko hapa. But before I proceed, nataka at least hata watusalimie tusikie kama wako na sauti bado ama bado damu bado ni moto moto hapa.
Bado tuko na hasira vibaya. Hata Bado niko na hasira.
Bado uko na hasira? Aha.
Leo tumekuita hapa ile siku ya jana tuende kwa msai tujue ukweli.
Ndio maana mko hapa.
Ndio maana tuko hapa.
Na baba yenu wako ama hayuko?
Ni kama hako sahii anakuanga kitu kaa saa 10, saa 11 anakuanga.
Anakuanga around.
Anakuanga around, anatulia hapo kwa nyumba.
Na venye tuliachana mama yenu alienda wapi?
Mama hako alienda kwa nyumba, sijui venye hako.
Ama hajaambia baba yako amekupigia simu?
Sasa Hajanipigia.
Kumaanisha hajasema.
Hizo haezi nipigia simu mambo kama hii, haezi nipigia.
Hawezi kupigia.
Haezi nipigia kitu kama hiyo. Sasa leo ndio tuende huko tujue ukweli, ndio maana tuko hapa.
Yeah. Jane, uko aje? Ama uko tu?
Niko poa kidogo.
Uko poa kidogo. Uko ready kuenda kuface nani, your sweetheart? Ulisema mpenzi wako.
Yeah, I'm ready.
You're ready? Okay, Robert unaweza tu nini?
Twende tuangalie hizo tujue ukweli.
Unasikia anasema yako tayari.
Hizo bado hizo vitu bado sijui kama ni kweli. Sasa leo tuende tujue ukweli.
Yeah, okay.
Kama analala na babangu ama hizo ni vitu ruma. Sasa leo ndio sasa tuende.
Haiwezi kuwa ruma, sijui imetoka kwa mdomo yake.
Hata tuliona jana, tuliona kwa simu.
Lakini si hata uko na mahusiano na msichana mwingine.
Basi sasa ni babangu, imagine babangu.
Na mwingine, Sikatai ni baba yako.
Mzazi.
Sikatai ni baba yako, but pia wewe on the other side, wewe ndio ulitrigger that.
Sijakataa niko na makosa lakini
Na pia huyu pia huyu hapana, huyu ni hatari.
Hiyo hapana, babangu si atafuta hata mtu. Kwani watu hayuko?
Watu ni wengi.
Watu ni wengi. Watu wamejaa.
Hata naona vijana.
Hebu ingieni.
Asante.
Bab. Unatolea?
Karibu, karibu.
Ni tuko na wageni tu.
Wageni?
Tuko na wageni.
Karibuni, karibuni.
Jambo.
Jambo, jambo vingi sana.
Asante,
Karibuni, karibuni.
Hao ni wageni wangu.
Okay. Karibuni, keti, keti.
Keti, ketini.
Keti.
Hao ni watu wangu.
Habari ya masiku?
Tuko poa.
Ama keti.
Si ukae. Si unakaanga chini kwa nyumba, mbona hutaki kukaa? Sitaki kubasene na wewe saa hii. Hebu kaa chini.
Kaa chini.
Mbona mnabishana?
Mbona kelele? Kaa chini.
Si ukae chini.
Kwani unanilazimisha kukaa?
Kaa chini.
Nitakuweka makofi. Leo nimekasirika. Nitakuweka
Kidogo.
Wachana tu na yeye.
Mbona shida kwangu hivyo?
Niko na hasira babu.
Shida gani?
Kuna vitu zingine inaendelea ni furahishi. Na mama yako?
Yeye hapo nyumbani. Shida gani?
Babu kuna nimekasirika, nimejam.
Madhe yako wapi?
Nimejam baba.
Nini imefanyika?
Nimejam, kuna vitu iko.
Vitu gani?
Lazima mama akuje.
Kwako nyumbani?
Hapa kwa boma.
Hapa kwangu kuna vitu na sijui.
Kuna vitu inaendelea.
Kama gani?
Kuna vitu.
Ita madhe akuje kwanza. Ita madhe.
Ita mama.
Sasa hata mjani introduce kwa baba yenu already mshasema ita madhe, ita madhe.
Ngojeni, ngojeni, ngojeni. Ngojeni, ngojeni. Sasa kwangu hapa kulikuwa na shida
Kuna vitu inafanyika baba.
hapa kwangu na sijui.
Hapa ndio maana tuko nao wageni. Unajua, usiseme hujui na unajua ni vitu hata wewe uko ndani unajua.
Nani mzae? Habari yako?
Ngoja kidogo. Sasa wewe hujanitambulisha kwa mgeni wako, hata umeanza tu, hata mimi niko ndani. Kwani si niko ndani kwangu?
Kuna vitu zingine nafanyika dad.
Wewe mama Robert. Sijui kama yuko.
Ako. Ako.
Kama ako atoke tu.
Sidhani, labda ako huko jikoni.
Hebu enda angalia mother in law wako.
Hebu angalia mama kama ako hapo.
Ai, Kwani unataka kupigana na mama yangu tena?
Ele kwangu. Kwangu wacha, wacha, wacha. Kwangu sitaki.
Dad, dad, dad.
Kwangu sitaki.
Sasa Mama, sasa shida ni nini?
Achana na mimi.
Mama, hebu
Ngoja.
Hebu tulia hapa.
Sasa unataka kupiga mama yangu dad.
No, no.
Madhe,
Dad, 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 dad. Dad, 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 dad.
Mbona unataka kupiga?
Unataka wewe kupiga mama yangu wewe pia.
Hata nikimpiga.
Ngoja.
Amekuja
Hapa ni kwangu. Sitaki vita.
Wewe. Na wewe ndio mwenye boma.
Ma, hebu ma. Hey, mama, I can't. Aende wapi? Aende wapi? Kuna vitu Kuna vitu inaenda.
Hapa ni kwangu.
Mama, aende wapi? Aende wapi?
Nataka kujua sababu. Tulia.
Na mbona unasema huyu aende wapi?
Kaa chini.
Unasema Unasema mama aende wapi?
Mzuia.
Na bwana yako.
Naleta aibu kwangu.
Si aibu. Kuna vitu inaendelea. Eh?
Ona venye hata ana heshima. Ona venye hana heshima.
Mbona usimwambie huyu aende? Mbona mama ndio una? Eh? Mbona huyu?
Aende.
Kuna vitu unafanya na yeye. Na mbona unamwambia huyu aende? Eh?
Shida unaletea.
Eh?
Madhe.
Mama,
Nyamaza.
Baada sigonga huyu mwanamke.
Nyamaza.
Agonge mama yangu. Mama. Hebu
Wacha niongee na yeye. Wacha niongee na
Hebu tukae chini mama.
Sikia hii maneno.
Hatutaonana.
Kaa chini.
Mama, hebu kaa chini.
Hatutaonana.
Mama, hebu kaa.
Mama Robert.
Kaa chini, kaa chini kwanza.
Mama.
Unaleta shida kwangu.
Hebu keti chini madhe.
Keti, keti.
Keti chini jamani. Nini?
Mama, hebu
Keti, keti, keti.
Sawa.
Sitaki hapa.
Eh.
Aende. Anasema ni nini na
Mama, hebu keti chini kwanza.
Bila sikia. Maneno moja. Kaa chini.
Kaa chini wewe. Tumtandike
Hapa ni kwangu. Kaa chini.
Kaa chini.
Utakaa.
Mama Robert.
Nilete bakora.
Sky.
Utakaa.
Sawa, wacha niongee na yeye. Wacha niongee.
Wewe nyamaza swala hii.
Kuja madhe, tafadhali.
Kaa chini.
Wewe unataka kupigana na mama yangu wewe tena?
Si mimi ndo naongea na wewe. Tafadhali.
Hebu kaa chini.
Sitatulia.
Hebu kaa chini.
Sitatulia.
Unajua tumekuja kuongea.
Sitatulia.
Hapa ni kwangu ujue Robert.
Hebu kaa chini.
Bado inaendelea.
Kaa huko kinyang'iro.
Hebu kaa.
Wewe enda.
Ma.
Si bwanako ndo anakuongelesha.
Ma. Ma.
Si anakuongelesha.
Mama, hebu kaa chini.
Si anakuongelesha.
Ameoa bibi wawili.
Mama.
Huyu ni bibi mwenzangu.
Hey, kaa chini sikia.
Kaa chini.
Sitaki.
Kaa chini.
Nimesema ukae.
Usipige. Mama,
Hii.
Hebu shika mama yako.
Dad, dad. Ma, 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 ma. Ma. Da.
Kaa chini.
Acha kaa chini.
Kaa tu kwetu tusikaa chini.
Ma, ma.
Kaa chini maneno.
Kaa chini tumalize hii mambo ya jana.
Ngojea, unajua tuwezi. Sasa unataka kunipiga. Mimi unataka kunipiga.
Siwezi kukupiga. Ni huyu mzee.
Sasa fanya hivi. Fanya hivi.
Tokeni. Tokeni.
Hata wewe.
Mama, acha kupigana. Tukae chini tumalize hii maneno.
Tumekuja kuongelelea.
Kaa chini tumalize hii mambo.
Ni sawa.
Kaa chini hapa.
Sikai na yeye.
Si lazima ukae karibu na mimi.
Nyamaza Songoro. Kaa hapa.
Hebu kaa hapa mama. Ai.
Chini.
Kaa pale. Wewe kaa huko. Robert kaa hapa. Kaa hapa. Eleza mimi maneno ulikuwa unasema. Robert, sasa eleza mimi shida ilikuwa wapi ulikuwa unasema?
Shida ni mingi.
Mingi kiasi gani?
Hata wewe uko na shida.
Shida gani?
Unajua Jane ni bibi yangu.
Ni yupi?
Oh, Jane. Kwani hujui Jane bibi yangu leo unataka kujifanya hujui Jane?
Anajifanya kuwa
Unataka kujifanya?
Ni sawa.
Sikia, sijajifanya.
Wacheni.
Unajua ukisema Jane, Jane iko mingi. Unaniambia huyu bibi yako.
Hebu tulia, tulia Robert, tulia Mare.
Sasa
Ni acha niongee na wewe tafadhali. Unajua hii kesi hatuwezi solve kama tunarushiana maneno. Mzee, tunakuheshimu.
Yes.
Kitu ya kwanza hata hujajua kitu imetuleta hapa, already watu wameshaanza vita. Ukweli uongo? Mimi unanijua?
Hata mimi nashangaa.
Mimi unanijua?
Bado jua wewe.
Mimi unijui.
Unajua.
Sasa wacha madhe nielezee kitu yenye imetuleta hapa. Unajua hao wenye wako hapa, si unawajua vizuri?
Eh.
Huyu ni bibi yako.
Ndio.
Na huyu?
Kijana wangu.
Na huyu ni bibi yake.
Bibi yake. Eh.
Na bado hujajua sababu yenye imetuleta hapa.
Si mmeleta na fujo. Mimi sielewi.
Wamekuja na fujo, uelewi. Madhe hapa jana mumepatana na yeye?
Jana.
Mhm.
Jana mimi nilikuwa mlevi, nilikuja nikalala.
So hukujua mahali alikuwa.
Na uko na pesa mpaka ya
Sikujua.
Ako na pesa ya mpaka ya ulevi.
levi na warembo, huyo ndio uko nayo ya pesa watu wanakula una.
Tafadhali.
Hataki kuacha kwa nyumba kitu.
Hiyo ulevi
Tafadhali.
Hiyo pesa hata ya kuja kula huwezi toa kwa nyumba, ni
yangu sikiza kijana, sikiza kijana.
Robert,
pesa.
Mimi ndio nimekusaa.
tulia.
Hiyo pesa, hiyo ulevi yangu ndio
Hapana.
Hapana.
Yeye ameenda kwa ulevi,
nimekusaa nayo, ukakuwa
Ah,
Madam.
ukapata bibi.
Unajua kuna venye nimewambia, hakuna venye tutasolve hii maneno, Robert.
dada unaenda vibaya hata.
Wacha kumea pembe kwangu.
Si kumea pembe baba.
Robert, hakuna venye tutasolve maneno na kurushiana maneno.
Umefura?
Unaelewa? Na wewe ndio uli insist sana tukuje hapa. Bibi yako hata angekuja kama si mimi nilimuita.
Hiyo ni ukweli.
Mzae, kuna mambo imekuwa ikiendelea kwa familia yako ambayo sijui kama unajua.
Sijui eleza.
Hakuna kitu unajua imehappen.
Hakuna.
Sasa mambo iko hivi. Jana ama acha niseme siku iliyopita, kijana wako hapa alikuwa na shida kwa hii ndoa yao. Sijui kama pia unajua kumekuwa na shida kwa ndoa yao.
Siku na siku alinipigia simu nikiwa huko chini. Kushika simu nikamwambia mko na mena gani? Ah, mzuri mzuri mzuri. Hakuniambia chochote. Sasa hiyo ndio najua tu alikuwa anaendelea vizuri.
Hivyo tu anasemanga tu ako usalama.
Hivyo tu wako salama.
Hakuna kitu kingine anasema.
Hajaniambia.
So juzi kumekuwa na issue na yeye ndo amefanya sisi tukajua hii mambo yote. Kama si yeye hatungejua mambo inaendelea hapa. Na Robert amekuwa kazini akienda kazi lakini hajakuwa akikuja kwake nyumbani. Kweli uongo?
Ukweli.
Ukweli. So si ni kama fadhe ajui.
Ukweli.
Sasa waliporudi kumekuwa na hiyo kugombana kati ya yeye na bibi yake. Na sababu ilikuwa ni bibi yake alipata ako na mahusiano na msichana mwingine mahali anafanya kazi. Unaelewa?
Huyu alipata huyu na mahusiano.
Amepata ako na mahusiano na msichana mwingine ambaye tayari ako na mimba ya huyu.
Mimba ya huyu.
Unaelewa? Na wakati msichana alikuja kugundua kuna vitu inaendelea, hakuambia bwana yake amegundua kuna kitu. Yeye alikuja straight wapi? Mara ya mwisho kuona msichana huku ilikuwa lini?
Mimi
Ehe.
Na useme ukweli dada.
leo.
Seme ukweli.
Sema ukweli.
Ati leo.
Si ni leo, si ndio mmekuja saa hii?
Sio leo.
Tangu wewe huyu mwanamke, si
Sawa madhe.
Sio leo.
mmekuwa na yeye?
Sio leo.
Siku ile ya harusi ya kina nani walikuja.
Sio leo.
Na wakapita.
Dad, sema ukweli, sema
Sio leo. Aseme
Si ukweli ni hii, hapa ni kwangu, mimi naishi mama yako ndio huyu.
ukweli. Okay. Ukweli iko hapa, sema ukweli.
Wewe
Sio leo.
Wacha
Sasa
umemwona mara ngapi?
madhe.
si jana tulikuwa tuko
Mama Robert, Mama
Sio leo.
na
Robert. Wewe huyu anakujanga kuwatembelea. Anakujanga hapa.
Anakujanga akitutembelea na mzee.
Na mbona mzee anasema amemuona leo?
Anakujanga akitutembelea. Yeye mwenyewe anajua.
Mara moja kama siku ile.
Sio mara moja.
Mimi jana mwana kuja, juzi mbona kuja?
Anakujanga. Wewe si jana ulikuwa mlevi ungemuona aje?
Sasa Baba Robert, msichana hapa mwenyewe akasema wakati alipata hizo messages ziko kwa simu, hata nitakuonesha, na pia messages zako zimepatikana kwa ile simu.
Oh, sawa.
Unaelewa? So wakati alipata kuna kitu inaendelea katikati ya bwana yake na msichana mwingine, yeye akaonelea kuja awaambie wewe na Mama Robert. Lakini wakati alifika hapa akasema hakupata Mama Robert. Alipata nani? Wewe.
Nani huyu?
Ndio huyu hapa, hata yuko mbali, si yako hapa. Na wakati alikuja akapata Mama Robert hayuko, wewe ukamwambia ameenda semina ya kanisa na atakaa kama siku sijui 7, that is 1 week. Na ukamwambia ina haja juu umekuja ni jioni, hauna haja afanye nini?
Arudi.
Arudi. Akakaa huku siku ngapi? 2. Na kwa hizo siku 2 kuna kitu kilifanyika.
Kwake.
Ndio huyu hapa.
Ah, sasa wacha niulize swali moja.
Hebu sema ukweli.
Uliza.
Wakati umesema wakati ulipata huyu na mahusiano wengine. Si huyu ni bibi ya pili? Mbona huku niambia anataka kuoa nimuite?
Sio bibi ya pili.
Si nilikuja kukuambia.
Wewe ulimwambia?
Alafu mbona huku niambia?
Ulimwambia?
Sikumwambia.
Kwa nini?
Sababu?
Ningeanza aje?
Wewe kwani kitu ilikuwa imekuleta huku ni nini?
Sasa unaona?
Nini
Sikuambia.
Na hiyo shida umekuwa nayo moyoni siku yote.
ni nini?
Kumbe huyu amechukua mimi kabisa. Unao hata watatu.
Aya, wewe unasema aoe hata watatu.
Niko na right hata kuoa.
Kuna right hata kuoa 5, 6.
Uoe, nani amekukataza?
Shida hata si kuoa.
Mwanamke ndiye astahili akawe na wanaume wawili.
Lakini wewe mwanaume unafaa ukuwe na ikiwezekana.
Hata kama 10 uwezo wako. Ikiwezekana.
Lakini uoni unaumiza mahali kwa sababu hata hii kitu imefanya wewe unasema hivyo na unajua baba yako ndo amelala. Wewe mzae unajua alikuja kutuambia nini? Wewe tuambie venye ulikuja. The same way ulituambia jana, ukuje umwambie, isikuwe ni maneno imetoka kwa mdomo wako.
Na useme ukweli.
Na usidanganyane.
Na hizo siku mbili zenye alilala huko.
Nini ilifanyika?
Ni nini iliendelea?
Nilikuja nikapata madhea yuko. Nikapata fadhea akiwa peke yake kwa nyumba. Nikamuuliza madhea ako wapi, akaniambia madhe alienda semina kanisa.
Tukiwa kwa nyumba nikaanza kulia. Akaniuliza ni nini? Nikashindwa kuongea. Sasa kushindwa kuongea akanikaribia. Siku nikaribia akanishika. Akaniuliza ni nini mbaya? Mimi nilishindwa kumexplainia ni nini inaendelea kati yangu na kijana wake. Na unajua tu mwanaume ni mwanaume. Akashikwa na temptation akalala na Wewe.
Nani ameshikwa na temptation? Oh, sasa kama hiyo ni ujinga mnataka tokeni hapa.
Dad, ebuka. Mbona unakuwa ukili? Mbona unakaa mkali? Unakaa mkali sasa. Mbona unakaa mkali sasa? Wewe hutaki kusikia dada. Hapana.
Mtaenda. Mtaenda.
Wewe acha kupigana na mama.
Hii shida hii.
Mama, hebu mbona wewe hutaki ukweli? Mbona wewe hutaki ukweli dad?
Ukweli hakuna yako nayo.
Unajua unakosea. Wewe ndio unafanya kesi na
Acha sasa jimikane.
Toka aende. Na yeye alifanya.
Hii ni police case kama unataka kuoa bibi
Polisi si polisi. Mbona wewe hutaki kusikia kitu anasema? Ule
Wapi bibi unasema?
Wewe ulilala.
bibi unasema Wapi bibi mwingine ako nayo?
Kwani ulilala na yeye ukweli baba?
Na yeye. Si mama
Na mbona uko mkali kama ukulala na mbona uko mkali? Mbona uko mkali? Mbona uko mkali?
Hiyo ni yake na huyu.
Nani?
Tokeni.
Mama Robert tulia.
Tokeni, tokeni.
Hatutoki.
Tokeni, nitaita polisi.
Wewe hujafukuzwa, keti hapa chini.
Nyinyi nitaita polisi.
Wewe ndio uko mkali. Mbona hutaki kujua ukweli dad?
Hii ni mimi siwezi.
Hebu kaa chini. Hebu kaa chini. Mbona hutaki kujua ukweli? Wanakuambia hivyo sasa una nini?
Mimi
Unaweza lala hata na bibi yangu huko na akili hata baba kweli.
Hii kitu hajakuja kwangu. Hajakuja kwangu hii.
Mwambie ukweli.
Unajua
Uko hata na akili.
Utuambie ukweli.
Unaweza fikiria hata kula.
Ukweli wewe uko nayo.
Toa simu yako.
Simu yangu si angalia simu na.
Jana alituma ngiri ngapi?
Jana ulituma pesa.
Simu unago.
Jana ulituma pesa.
Kushika akakataa. Kwani
Uko na pesa ya kutumia wasichana. Ya kuna kukunywa. Kukunywa na kunini ndio uko nayo.
Anatamani msichana wake.
Baba Robert,
Bibi yangu.
Uko na ukweli gani? Uko na ukweli gani?
Tuko nayo.
Nataka hivi leo.
Hebu nyamazeni tafadhali. Nyamaza, nyamaza Mama Robert, nyamaza tafadhali.
Urongo kabisa.
Mbona uko mkali? Mbona uko mkali?
Manake ni mambo ya upumbavu.
Hapana.
Ya kudimisha akili yangu kijamii.
Ni wewe.
Hebu nyamaza madhe tafadhali. Mimi ndo nakuambia.
Siwezi kubali kitu kama hii.
Hapana.
Kwangu nyumbani alafu
Utuambie.
Dad, usipige mama.
Yeye amepanga hii kitu yote.
Utuambie
Ulipanga kwenda mali. Ulipanga kwenda mali kutoroka ndio unaleta hii mambo yote.
Oh, ni sawa. Kuna kitu
Wewe unajua niko na mimba
Na wewe pia unalala wewe enda na hiyo mimba yako huko, na hiyo mimba yako.
Sawa, ni sawa, ni sawa. Madhe, tulieni tafadhali. Wachana na huyu msichana, wachana na yeye.
Aende na hiyo mimba yake kabisa.
Magi
Magi sida gi ni inyalo lal gi chiega man, inyalo lal gi chiega. Bibi ber ya ya.
Semaji hapana na Hebu nyamazeni tafadhali.
Ni kama kuna kitu najua.
Robert,
Mama kosa.
Kindly please, nyamaza.
Aseme ukweli.
Ni sawa.
Aseme ukweli.
Kuwa mkali.
Acha kukua mkali dad, acha kukua mkali.
Nani madhe tafadhali. Hakuna venye tutasolve maneno kama everyone is shouting.
Aseme ukweli. Yeye ndiye anaanza vita.
Sawa. It's okay. Baba Robert.
Kweli. Wekeni hapa. Evidence.
Simu weka hapa.
Weka evidence yako.
Toa simu yako.
Enda ulete simu kwa nyumba. Hakuna simu kwani yeye ndiye anatembea na simu yako?
Naweza endea.
Ndia.
Hapo ni kwako.
Keti chini.
Kwangu ni kwako.
Keti.
Hiyo simu iko wapi?
Hebu enda ulete simu.
Aenda alete.
Enda ulete simu.
Simu yangu ya iko.
Enda ulete simu da tujue ukweli. Mbona mbona unakataa kuleta simu?
Ukweli mimi Nijue ukweli ya baba kule iko. Hakuna mahali ukweli iko hapa.
Yaani unasalala na bibi yangu bibi.
Hii ni mambo ya mama yako alipanga kutoroka.
Mimi ndo naongea. Ni sawa, ni sawa. Wacha tusikie kitu inaendelea cause already you people have started fighting.
Kuna mambo inasumbua akili yangu na nyinyi pia mna.
Hii ni kama ni ukweli, mbona uko mkali?
Robert,
Alafu juzi ulitoroka hapa unaenda
Na wewe wakati
Ndio upate nafasi ya kulala na bibi yangu.
Bibi ya mtoto wangu.
Kitu inaendelea hapa ni kitu ya kwanza. Umeuliza swali, umeamuka unasema unataka kupigana. Hebu kwanza sijui kama unaona hata hii kitu inarekodiwa. I don't know whether you know hii kitu inarekodiwa.
Mwanzo huyu nitapiga yeye.
Usijaribu kumpiga.
Unampiga kwa nini?
Anarekodi hadi
Leo watu wajue, leo watu wakujue kitu unafanya.
Wapi ukweli? Ukweli. Alilala wapi huyu bibi yako?
Hebu songesha hii kiti hapa mzae tafadhali.
Si ulilala na yeye? Kwani hujui penye ulilala na yeye?
Sisi hatutaki vita. Madhe kuja hapa.
Mimi nataka aniambie ukweli.
Acha kupima akili, acha tupima akili.
Wacha tufanye hivi, wacha tufanye hivi. Juu mzee, hii ni aibu. Hii ni aibu kubwa. Na hata watu majirani huku najua wanasikia hizi kelele zenu. Kitu cha kwanza umeulizwa, msichana sini alikuwa anapeana nini yake hapa, anasema ukweli yake. Akasema alikuja akakufungukia, akataka mtu akapata shoulder to lean on, wewe ukapata nafasi ukalala na yeye.
Alipata wapi?
Si alikuja akakupata kwa hii nyumba.
Si mlikuwa wawili?
Wewe ulipata wapi?
Wewe pia una akili, wewe unaweza lala na baba yangu, hauna akili.
Kwa nyumba. Kwani mimi niko watu wangapi?
Si
Mtu mnyama anaweza kuwa kwa hii nyumba yote?
Nyamaza Robert.
Achana na
Ulinipata wapi?
kama huna akili pia unaweza nini ulale na
Unaona huyu mwovu
Sawa, wacheni
baba yangu?
Mingi sana.
tusikie ukweli.
huyu ni shetani.
Hii ni aibu mingi sana.
shetani ni wewe.
Ule uliza hii swali.
Anakuja kulala kwa nyumba yangu.
Sawa.
Alinipata wapi
Nyinyi wote ni setani.
Nilikupata kwa nyumba.
kwa nyumba hii? Mtu mmoja anaweza kuwa kwa hii nyumba yote?
Nyinyi wote ni laana.
Mama Robert tulia.
Kwani unalala kwa choo?
Wanakuja kulala kwa nyumba yangu.
Sasa unajua shida ni
Kwani mimi mtu mmoja anaweza nilala kwa hii nyumba yote kubwa hii?
Una
unajua nyinyi wote hapa mko na makosa.
Si wanawake wako huku nje.
Unajua uko na makosa moja, bwana yako amesema, kwanza nataka nisikie. Baba Robert amesema, wewe unasingizia hizi maneno zote ati juu ulikuwa unataka kupotea. Ningetaka utuambie.
Alipigiwa simu,
Nilikuwa nimeenda kanisani.
Na nani?
Na sijui atajua hii simu yake.
Yeye alipigia msichana wake.
Siku hiyo waliongea ndio siku mbili, hajamaliza hata siku tatu, siku mbili hii leo, siku ya mbili ndio umekuja na hii mambo.
Aha, wacha tusikie. Aha. Aha. Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Na jana aliongea na kijana wake.
Mhm. Ehe, walikuwa aha.
Na baada ya kuongea na wewe nyamaza
Aha. Ni sawa, ni sawa.
Ayo, usipige mama
sasa
Aha.
yangu.
yeye baada ya yeye kuongea na kijana wake kwa simu, mimi nasikia tu.
Aha. Mhm. Mhm.
Akapeana simu kwa huyu, akaongea.
Mhm. Mhm.
Na alipopea simu kwa huyu waongee, akatoka nje ili nisisikie wanaongea nini.
Mhm. Akatoka. Ehe. Mhm. Mhm.
Na kwa huyu kijana wake walisalimiana wakacheka.
Mhm. Mhm.
Na venye walifanya na yule sijui walisema nini.
Mhm. Ujui. Okay.
Ndiyo hii mambo yote ni yeye.
So ngoja,
Ni yeye sasa
Ni mimi nimefanyia nini?
anataka anafanya hivyo ndio nini fanyike?
amefanya
Nimefanya nini?
Anataka nipate
juu
Mhm.
aibu ndio apate nafasi ya kutoroka.
Yeye ndiye ako na aibu.
Aende wapi?
aende wapi?
Yeye ndiye ako na
Amepanga.
Eh.
Muulize.
Anapanga kuenda.
Anipanga kitambo.
Unaenda wapi Mama Robert?
Tunaenda. Huyu anaweza kuwa bibi mwenzangu.
Si unaona?
Anakuja analalishwa kwa nyumba
Wacha
Unaona?
yangu.
tumsikize, wacha tumsikize tafadhali.
Anakuja kulalishwa kwa nyumba yangu.
Mhm.
Hatukae hapa. Yeye
So wewe ulikuwa umepanga?
Ana contradict things ndio apate nafasi nzuri ya juzi uliniambia aje?
anaenda, yeye pia hata mimi naenda.
Ati ndugu yako mkubwa ni mgonjwa. Nilipopiga simu huko kumbe mtu wa mzuri tu analewa.
So kumaanisha alikuwa na mpango zake.
Sasa hata yeye
Alikuwa na mpango zake.
Ama unataka kusema
wakati
Hata saa hii
Sema ukweli, acha
madhe ako na mtu?
aseme ukweli.
kumwekea mama vitu zingine hata eleweki.
huyu bibi yako si unajua ameshindwa kunijibu.
Niliongea na kijana wangu hajashindwa,
Ati alinipata kwa nyumba.
Acha ajibu.
Nilikupata kwa nyumba.
Na ulikuwa unalia nini?
Wacha ajibu.
Na wewe pia unalala na baba yangu hata kama ulimpata kwa nyumba, uko na akili.
Robert, tafadhalini.
Ayo wasichana wa siku hizi.
Mwanzo hata mimi sikumuona siku hiyo.
Hata wanaume wa siku hizi
Wewe nani?
Sikumuona.
Wewe Jane, wewe umesema umefikia ukatuambia sababu ya wewe kukuja ilikuwa uambie Baba Robert kitu inaendelea.
Hii aibu siwezi.
Lakini hakukuambia.
Hakumwambia.
Na venye yeye hakukuambia mambo ika happen. Huyu msichana saizi hapa ako na mimba.
Mimba si ni yao.
Ni yako.
Ya nani na Robert hakuangi?
Mimba ni yako.
Ni yako. Wewe wakati ulisema majukumu utafanya ilikuwa
Mimi nabebaga mimba, mimi nabebaga mimba.
unapeana ubebe.
gani?
Wewe juu ulikuwa unatuma pesa Baba Robert, juu ulimtumia 10,000 jana tukiwa na yeye. Pesa iliingia. Hebu simu yako iko wapi?
Wacha hiyo pesa.
Hebu leta simu.
We siku ile uliniambiaje?
Hebu sema ukweli.
Kasi ngojea kwanza. Mimi mambo ya mimba sijui.
Acha. Si jana si tu
Tulia.
Unataka kweli niseme?
Hapana. Yeye alimtumia
Juzi
jana ulipiga simu
akasema
na huyu kijana wako ongea na kijana.
kama tulikuwa na mam tulikuwa tunaona. Mbona unakana sasa?
Huyu kijana alisema nini? Ulisema nini siku ile?
majukumu yote yeye atafanya.
Ati unadaiwa
Umejua yeye ndiye hataki ukweli.
Yeye atafanya.
kazini uko na loan.
Tulieni jamani.
Uliona sasa
Atafanya.
Acha nisikize, acha nimsikize.
ulimtumia kwa namba yangu ama kwa namba yake?
Si ulisema uko na Fuliza?
Wacha nimsikize.
Na ulitumia kwa namba yangu ama kwa namba yake?
Kwa namba yake.
Robert, si mtulie nijue kitu
Si namba yenu.
Yenu ni mbona hukunipigia?
inaendelea.
Mbona hukuniambia?
Hapana. Sio namba ya msichana.
Hauna namba yangu?
Robert, tulia. Nataka kusikia kitu inaendelea. The moment you people are shouting, siwezi elewa kitu inaendelea. Mama Robert, na kuheshimu na sitaki nikikwambia utulie, unasema mambo ikai hapa.
Unaheshimu hii dhoga molikelo gigite. Ye, eh.
Lolembwa yino.
Ai ni mikelo gigi.
Ai.
Hii aibu beba na wewe
Hata
Mnapigia watu kelele,
kweli.
wewe ni wa nione.
si mnyamaze.
Tulia. Tulieni. Baba Robert, ulituma pesa jana ama ukutuma?
Mimi nilituma pesa kwa yule mwanamke anaitwa nani?
Nani?
Yule anauza
Sema ukweli.
Sawa Robert.
Yule anauza pombe hata iko kwa dari yake.
Ukamtumia pesa ngapi?
Shilingi 100.
100.
Na yule we ngoja, nilikuwa mlevi.
Aya.
Ngiri kumi sasa.
Ngoja, nilikuwa mlevi.
Tulia, tulia.
Nikamwambia aandike 100,
Baba ona
Leta ile simu yako.
labda aliandika 10,000.
Leta hiyo simu yako.
Hebu leta simu.
Unajua simu ya huyu msichana iko hapa. Hii simu nataka nikuonyeshe. Hebu fungua. Nataka nikuonyeshe messages zenyewe.
Hakuna pesa ya kutuma na pesa ya kunini watu
Ndio hii.
Message
wakule huwezi nini.
Nataka uniambie hizi messages na nataka tuende na hadi kwa nini? Hadi kwa Kwa hizo messages ya pesa. Na sasa tukipata ulituma pesa, utuambie sababu ulikuwa unatuma pesa kwa hii simu ni gani? Hivyo tu.
Jana ni hapa juzi.
Aya, hii ni SMS, angalia, hii ni ya jana na tukapiga hata screenshot. Aya, hii ni majina gani inatokea?
Hiyo ni jina yake.
Hii ni jina gani?
Hiyo ni jina yake.
Hii ni Samuel nani?
Hiyo ni yake.
Sawa, nimeona. Na hiyo si ni created.
Hii ni pesa yako created kwa M-Pesa, kitu ulituma.
Mbona haijaandika saa? Masaa mbona haijaandika masaa?
Kila kitu umejua kitu.
Nataka usome masaa, nataka usome. Hii ilikuwa jana saa 9:30 wakati tulikuwa actually ulituma pesa tukiwa tunachukua ile video. Hii ni saa ngapi? Saa 8. Saa 8 na 31.
Hii, okay. Hii ilikuwa hii pesa ilikuwa iende mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Aya,
Mtu mwingine.
Hiyo ni wrong number. Lakini mimi Useme hii
Lakini pesa ni
Mbona
message yangu hii.
Nyamazeni tafadhali.
Na ulimpiga mpaka simu.
Nataka nimuoneshe. Si message yenyewe ndio hii na tumepiga screenshot.
Na bado anakaa na uzi juu.
Samuel Otieno ni nani?
Ni sawa, lakini hii message ilikuwa hii pesa iende mtu mwingine. Si
Kumaanisha iko ikuje kwa huyu.
Na imekuja by mistake.
Kidogo, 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 kidogo madhe, ninakumbuka kila kitu.
Nilikuwa
Na after kutuma pesa ukarudisha na message nyingine ukamuuliza umepata.
Akaitika.
Akasema nini?
Nilijua yule mtu nilikuwa
Sasa si wrong number, sasa si mtu wrong number.
Ngojea, mwenye nilikuwa namtumia nilijua ni yeye na nikamconfirm. Umetumia? Umepata?
Ukampigia, ulimpigia?
Umepata?
Akasema Hii
Eh.
Sasa ni mtu
simu ukituma hii pesa, ulituma na message ukatuma ikafuatia kumuuliza ulituma. Na hakuna mtu, mimi ndo nilikuwa na hii simu. Kwa hivyo ukidanganya
Basi hiyo ilikuwa imeingia wrong number, lakini ilikuwa iende yule mwanamke.
Wrong number ni umesema sasa hii ulikuwa unajua huyo mtu.
Lakini hii mambo mnataka kuniletea kwa
Sema ukweli hata wewe mzai. Sema tu ukweli, mambo ya pombe usiweke.
Mambo ya hiyo mambo ya hiyo kulala, hakuna.
Wacha tukue na mpango kwa hii kitu. Madhe.
Mimi kitu kama hiyo Mta yote nimeheshimiwa.
Madhe, Baba Robert, Umeheshimiwa na huku unalala na msichana wa nini wako.
Uliheshimiwa lakini si ndani ya nyumba.
Heshima hakuna.
Uliheshimiwa nje, si ndani ya nyumba.
Na unalala na mpaka na bibi yangu.
Robert, wewe na mama yako mmeshagundua. Oh, nimegundua. Nimegundua ile ploti ya pale ndiyo sababu okay.
Wanataka kufanya nini?
Oh, wewe kumbe mtoto kiume ufuata mama. Ndio mnaletea huyu kifaranga.
Amefuata mama juu ya nini? Sasa kitu imetuleta hapa ni already tunajua hii kitu iko. Huyu msichana ako na mimba. Na ukitaka tukapime.
Hiyo mimba ni yao.
Yangu na nilikuwa kazi.
Robert jana tulienda, msichana mwenyewe akasema Robert hakujangi nyumbani. Na kitu ya pili, ile wakati Robert alikuja hawajalala pamoja. Ukweli uongo?
Okay.
Mara ya mwisho nyinyi kulala pamoja ilikuwa lini?
Alisema mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Mimba ni ya miezi 2.
Wewe ni mfanyikazi hapo kwao.
Mimi si mfanyikazi.
Unajuaje wanalalanga kwao?
Si ndo wanasema. Kwani
Kwani wakikwambia urongo unaamini?
Unakata.
Si urongo.
Huyu mwenye okay.
Sema tu ukweli, mambo iishe.
Ni ukweli, ni urongo zenu, ni kuwa wajua shida mko nayo kimoja, mnataka huyu mwanamke, unasikia? Huyu mwanamke anataka usioe yule mwanamke mwingine.
Haya.
Ndio sababu anakuletea hii mambo yote.
Si mambo ingine.
Hii ni ya urongo.
Huyu amekunywa pombe huyu.
Wewe uko na kitu unataka kuambia mzee ama unataka uko na kitu unataka
Na hata wewe usiniongeleza babangu vibaya. Usiniongeleza hata kama amefanya makosa, usiongelee babangu vibaya. Sawa?
Utalea hiyo mimba kama baba hataki kuchukua majukumu.
Mzee wangu, acha kuongea vibaya na
Mbona mnaingililia huyu msichana?
Mwanzo
Asiongelee babangu vibaya.
Nani?
Chukua yule mwingine.
Nani?
Yule alikupata
Asiniongeleze babangu vibaya. Hata kama baba pia uko na makosa, hata wewe pia.
Ananifukuza,
Hata wewe pia uko na makosa. Hata wewe pia uko na makosa.
Enda upime uone kama huyu mtoto ni ya huyu.
Ni yako, ni yako.
Enda nataka evidence.
Evidence ya nini?
Hiyo kitu ya
Kila kitu iko hapa.
Ulala na mimba unakujua kuna evidence?
Robert, uko na kitu unataka kusema? Kama kuna mtu ako na kitu ya kutaka kusema, si muende na mpangilio tafadhali. Wewe uko na kitu ya kusema? Na sitaki mtu anashautiana hapa na mwingine. Tafadhali, if you have something to say, kindly. Kindly, we have all the time here. Wewe uliniambia mimi nikuje hapa nikijua vita itatokea. Kama nyinyi hamtanisikiza wewe na bibi yako, mimi nitafunga virago zangu na niende mubaki mkichoma boma. If that's what you want.
Hatutaki ende hivyo.
Nataka suluhisho.
Suluhisho, lakini mnashinda mmepigana vita huku.
Vita yenyewe.
Baba ndio hataki ukweli.
Uko na kitu ya kuongea?
Hii kiberiti ndio umwage maji. Ndio hii boma isichomeke.
Uko na kitu ya kuongea?
Mimi niko nayo. Shida imetokea kwa mzee wangu.
Okay.
Mzee wangu hangeenda kwa msichana. Yeye angeenda huko nje. Atafute bibi mwingine.
Okay.
Hawezi enda na bibi ya mtoto wake.
Okay.
Hivyo ni vibaya sana. Na sasa msichana akisema aende, siendi atapata tena chance.
Okay. So wewe shida yako ni ulikuwa unataka anaweza tafuta mtu lakini asi msichana wake.
Si msichana wake. Angeenda atafute nje, Aache bibi ya kijana wangu.
So hiyo ndo Okay.
Sasa hapa ameharibu. Na hiyo ni laana, huyu msichana hatakaa hapa.
Okay. Wewe hutaki akae hapa.
Hatakaa hapa.
Baba Robert, bibi yako ni anauliza hizo maswali na ni anasema uko na kitu ya kusema?
Kitu gani mambo ya rongo hii? Mimi nasema kama umesema awali ati hii boma iwake moto. Moto ndio hii. Isimu kibiriti hii ndio hii boma isiwake.
Sawa sawa.
Manake hiyo ni urongo anasema.
Okay. Robert, wewe ndio sababu ya sisi tumekuja hapa.
Na dada hataki kusema ukweli, si aseme ukweli hii mambo iishe. Mbona yeye kama tunamuuliza hiyo kitu hataki kusema ukweli?
Sasa nitasema urongo ukweli
Hiyo tu kuna evidence simu yake iko hapa.
Simu iko hapa, messages iko hapa.
Tunaweza angalia simu iko hapa.
Okay, mimi ni mtu mzima.
Yeye hataki kusema ukweli.
Saa hii mmesema tu hii simu iko na message na simu. Kwani simu inapeana mimba?
Ni wewe.
Simu inapeana mimba na jana ulikuwa unamtumia pesa.
Nyamaza.
Jana ulikuwa unamtumia pesa. Sasa unasema simu wewe inapeana mimba.
Simu haipeani mimba. Mimba ulimpatia wakati alikuja hapa. Na ningetaka kujua bado why do you still have how, mbona umemanage kukaa na hiyo mimba bado ukijua ni ya miezi 2 na si ya bwana yako?
Siwezi toa.
So umepanga kuzaa?
Si ndio?
Alafu ufanyie nini mtoto?
Then hiyo mtoto tuite.
Nimlete.
Niite ni brother yangu ama? Na uko na nini huyo mtoto sasa niite nani?
Tulia madhi.
Kwanza wewe usinigonge juu mimi sasa si bibi yako tafadhali.
Ana
mpango yako ni mimi nikitaka kujua mbona ukikuja kufanya hizi maneno hukuona second thought surely. Jane, why?
Hana akili. Mtu kaa huwa hana akili. Sasa tena alikuwa analala mpaka kuna mimba.
Hiyo ni urongo.
Bado mpaka amebe
Ulikuwa unatoa kichwa yako ulikuwa na akili.
Mpaka Wewe ni bibi yangu.
hapa kwangu.
Kwa nini nilikutoa huko kwenu kufanya nini?
Are you sure the person ulilala na yeye ni mzee?
Ni huyo. Huyo ameshakunywa pombe ajielewi.
Hata wewe hauna akili, ni kama unakunywa na wewe yeye.
Kwani ulishika
Ni kama unakunywa na yeye. Mtu
kwa nguvu. Wewe ni mwanaume.
Mtu anaweza lala na baba yangu, ni kama unakunywa na baba yangu.
Tulia. Jane mwenyewe alisema umekuwa ukimnyemelea wakati aliletwa tu kwa hii boma hivyo.
Mbona wakati hiyo hakumwambia bwana wake?
Hiyo ndo swali. Hiyo ndo
Kwa nini muda hiyo yote alinyamaza? Mbona hakumwambia hata soso yake?
Na mbona wewe pia hukuniambia vitu inavyoendelea?
Na sasa kwambia kitu fake. Siwezi haribu nini nyumba yako na vitu rongo rongo. Na wewe ni kijana yangu na ni mmoja tu.
Uongo na Uongo na evidence iko hapa.
Mimi kwani sina akili?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Anipee pesa basi nitoe hiyo mimba.
Chukua hii kifaranga peleka hospitali pime hiyo mtoto ni ya nani.
Ni wewe unanipea pesa.